Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Oligilai, kata ya Kiutu, halmashauri ya Arusha DC, wilayani Arumeru, mkoani Arusha, baada ya vijana watatu waongoza watalii kutekwa na watu ambao hawajulikani mpaka sasa. Akizungumza mmoja wa kiongozi wao anayesema kwamba nyakati za asubuhi walipigiwa simu na binti mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Winnie kwamba yeye ni mhifadhi katika eneo hilo, hivyo kuna mafunzo ambayo wanatakiwa wakayafanye. Kwa hiyo kiongozi huyo atafute vijana wengine 9 na kuna gari ambalo litakuja kuwachukua kwa ajili ya kuwapeleka, lakini yeye Winnie watamkuta katika eneo la Mount Meru hapa Arusha. Baada ya vijana hao kupatikana, wakatumiwa gari na ikawabeba vijana hao wakiwa 9. Walivyofika maeneo ya Mount Meru, gari ikasimama akiwa anasubiriwa mwanamke huyo ajulikanaye kwa jina la Winnie kama alivyojitambulisha. Baada ya hapo wakaanza safari kuelekea njia ya Ngara Mtoni, lakini walivyofika maeneo ya Kibaoni, gari aliyokuwa amepanda Winnie pamoja na wale vijana ikasimama. Kukawa na gari nyingine mbele ambayo inaeleza kwamba walishuka watu wenye silaha na kuwachukua vijana watatu miongoni mwa wale 9 na kuondoka nao. Wakizungumza vijana hao wameeleza kwamba tukio hilo linashangaza kwa sababu ni utekaji. Sasa hawafahamu waliofanya hivyo ni polisi au ni raia wa namna gani, lakini kwa sababu Winnie aliwapigia simu wanamfahamu Winnie kwa sura, na Winnie aliwapigia kwa nambari za simu ambazo ni 0711752968. Na hapa vijana hao wanasimulia tukio hilo.
Kwanza jina langu ni Isa, ni moja ya magaidi na kiongozi wa tour guides ama local guides wa eneo la Napuru Waterfall. Kilichotokea kwa ufupi ni kwamba kulikuwa na study tour ambao tuliambiwa kama utani utani, lakini mwisho wa siku ilikuja kuwa ni jambo la lazima na ambalo tungehitajika kufanya, na mtu alijitambulisha kama mhifadhi mpya wa sehemu anaitwa Winnie. Tulichukuliwa na tulikubaliana nao, tulienda kwenye hiyo study tour ambao tuliongozana nao asubuhi walipokuja kutuchukua, na tulipofika njiani huko bypass ya Kibaoni kule, lengo ilikuwa ni kuelekea Meserani, ndio pointi kubwa ilipokuwa. Lakini tulipofika pale gari lilisimamishwa na kulikuwa na gari jingine ambao kulikuwa na watu ambao hatukuwafahamu na hawakuwa na sare au ambao ingewatambulisha kama ni polisi labda, au hawakuonyesha vitambulisho ambavyo labda vingeweza kuwatambulisha wao kwamba ni watu wa namna gani au ni polisi ni nani, hakuwa nayo. Na gari liliposimamishwa walizunguka, sababu ile gari tuliingia kwa nyuma, siti zilipangwa hizi, kwa unaingilia kwa nyuma, zilifunguliwa mlango pale, na wakasema kuna watu kati yetu walikuwa wanawahitaji na kwa mahojiano, na hatukuwajua, hawakujitambulisha kwa ujumla au kuonyesha kitambulisho. Mimi naamini kwamba mtu yeyote akitaka kuchukua kwa namna mahojiano angeonyesha kitambulisho au angekuwa na uniform kama ni askari, lakini sikufikiri kwamba ni askari. Ndio maana mpaka imefikia hatua hii kwamba tuko kwenye vyombo vya habari kuiomba serikali msaada jinsi ya kutusaidia kuwapata ndugu zetu na vijana wenzetu, kwa sababu ilipotokea hivyo kwamba walifungua gari wakauliza kwamba kuna watu tunawahitaji, na walikuwa na majina wao kama wao, wakataja majina ya wenzetu ambaye alikuwa ni Bariki, alikuwa Allen na Joeli. Basi wakawashusha pale. Kabla ya kushuka kabisa waliwapiga pingu na wakawashusha, wakawafaulisha kwenye gari jingine, na baada ya hapo wakaondoka na lile gari. Na sisi tuliobaki tulimuuliza huyu ambaye alikuwa na sisi na alikuwa na nia ya kutupeleka alipo, kwa taarifa na jinsi alivyoeleza kwamba alihitaji kutupeleka huko kwenye study tour ya kujifunza kwa vitendo, kwa namna kwa kuona jinsi watu wengine wanavyofanya kazi na kuchukua experience zaidi. Tulimuuliza kwamba okay, sasa hili limetokea, hatuelewi nini kimetokea, hatujui hawa ni kina nani, vipi safari tunaendelea kwenda tulikokuwa tumepangilia na ulipotuambia? Akasema hii safari itakuwa imekanseliwa, tumepata dharura na ambao tunahitajika ofisini, na hii safari itakuwa imeishia hapa, tume cancel. Na labda kwanza hawakusema labda ni siku nyingine au kivyovyote, alisema tu itakuwa imeishia hapa kwa sababu wamepata dharura, na waligeuza gari kuacha kuelekea safari ambao walikuwa tulikuwa na mpango na ilikuwa ndo lengo. Wakageuza gari wakawa naelekeza upande tulipotokea kurudi. Tulipofika point fulani tukaona pengine hata sisi hatuko sehemu salama. Tukamwambia dereva, unaweza kutushusha? Akasema mnataka kushuka? Nikamwambia ndio, sisi tunataka kwa sababu safari iliyokuwa ndo mpango na ilikuwa nia ya kwenda huko Meserani imeahirishwa na hakuna namna moja au nyingine kwamba tunaenda huko tunarudi, basi tunaomba mtushushe. Basi tukafika Sakina, waka stop gari na tukafungua mlango tukashuka, gari likawashwa, wao wakaenda na mambo yao mengine, hatujui walikoelekea, lakini sisi tulibaki na wasiwasi, tulibaki na mawazo, tulibaki na maswali mengi, hatujui kwamba wenzetu wameenda wapi na hatukujua pa kuanzia ni wapi, labda tuende kituo gani, kwa sababu hatukujua kwa ujumla nini kimetokea na hao walihusika na nini, kwa sababu ni wenzetu, tunafanya nao kazi, tunawajua kwa undani, tunawajua sana. Kwa hiyo naamini hakuna baya lolote ambalo wamelifanya mpaka ifikie mahali ya kutekwa.
Tusaidie kidogo. Kwenye gari lile mlikuwa hapo jumla wangapi pamoja na yule mtu ambaye anajifanya ni tours?
Ndio.
Yeye huyo
Alikuwa dereva, alikuwa mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha Winnie, na mwanaume mwingine ambaye yeye hakujitambulisha. Yeye ndo alikuwa pembeni ya ule mwanamke, na ule mwanamke tulimpitia actually kwa sababu gari lilipokuja yeye hakuwepo kwenye gari, alituambia tutamkuta na tutampitia njiani Sekei. Na tulipofika Sekei alituambia Mount Meru. Kwa hiyo tulipofika Mount Meru ndipo tulipompata yeye, alikuja na pikipiki, ndipo akaingia kwenye gari, tukaanza hiyo safari kuelekea Meserani, ambapo haikuwa Meserani, iliishia kwamba ni utekaji.
katika wale wote waliokuja, kuna yote ambaye mlikuwa mnamfahamu?
Ndio. Kwa ujumla hakuna ambaye tunamfahamu. We dereva yule alijitambulisha Winnie, alikuwa ndo mara kwanza kwa ujumla ninamuona, yani ile muda alipoingia kwenye gari nilikuwa nikiwasiliana naye tu akisema ni Winnie. Mwisho wa siku nilipomuona ni kwenye gari sasa ndo mara ya kwanza nilimuona.
Namba yake wewe ndio uko unawasiliana ndio vipi?
Nilikuwa nikiwasiliana naye na namba zake zipo.
Alikupigia lini?
Alinipigia kwanza mimi, ndipo nilimpigia kwa sababu alikuja jana yake. I mean, alikuja jana na alionana na mwenzangu kwa sababu mimi kama kiongozi sikuwepo wakati aliponihitaji. Alikutana na mwenzangu ambaye alipokuwa akiniulizia, yeye alisimama, ambaye ni Bariki sasa. Alisimama kwa niaba yangu kumsikiliza alichokuwa akitaka kunifikishia mimi kama kiongozi niwafikishie wenzangu. Na alichomwambia ni hiyo kwamba tunahitajika kufanya hii study tour na ni ulazima mtu yeyote asikose, otherwise akikosa atafukuzwa kwenye eneo hilo la ufanyaji kazi.
Wakasema
Inatutia mashaka makubwa sana, sio sisi tu wazazi, sisi hapa vijana na jamii kwa ujumla, kwa sababu hatuelewi. Na swala la utekaji, Tanzania ni amani kwa ujumla, na ili swala tunaiomba tu serikali ijue namna ambayo inaweza ikatengeneza mikakati ya kudhibiti hivi vitu, kwa sababu kwa namna ninavyojua, maaskari wana jinsi ya kukamata watu, wana elimu, wana utambuzi wa vitu vingi na wanajua ngazi za kufuata, kwa sababu sisi tunaishi katika kijiji hichi cha Oligilai, tuna viongozi, tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna mwenyekiti wa kitongoji, tuna mabalozi. Hawa watu nafikiri ni watu ambao hizi taarifa kama tulikuwa tunahitajika polisi au wale watu walikuwa wanahitajika polisi, basi hawa watu kama ni polisi wangefuata hizi ngazi, kwamba wangeenda kwa mwenyekiti au wangeenda kwa nani, mwenyekiti wa kijiji au balozi, na nafikiri wangewapata, lakini hawakufanya hivyo. Tuliambiwa ni seminar, tuliambiwa ni study tour, lakini at the end imekuwa ni mambo mengine tofauti, imekuwa ni utekaji.
wale askari ambao walishuka kwenye ile gari nyingine ambayo ilikuwa inawafuata nyuma walikuwa na silaha, walikuwa na nini na vitu kama hivyo?
Ndio. Actually walikuwa na silaha na hawakuwa wakitufuata. Hii gari tuliikuta tukasutua tukiendesha, tumefika point naona gari hilo lilisimamishwa ambao tulikuwepo sisi. Kwa baada ya kusimamishwa ndo wakazunguka gari, mmoja alikuwa na silaha lakini wengine hawakuwa na silaha, mmoja wao ndo alikuwa na bunduki. Siwezi jua kwa sababu mimi naamini Polisi anaweza kawa na uniform, ana kitambulisho na vitu kama hivyo ambavyo vingeweza kumtambulisha kwa urahisi na kuwaondoa watu hofu inapotokea swala kama hilo. Mashaka sio machache, ni mengi, yani maswali ni mengi, watu hawajui cha kufanya, wanaulizana ni nini hichi na ni tatizo ni nini, ni wasiwasi. Like, kwa ujumla watu hawana amani, vijana hawana amani kwa sababu wale ni vijana wenzetu. Hata sisi ambao tumebaki hatujui kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaja kuchukuliwa tena. Kwa hiyo wasiwasi ni mkubwa. Tunachoomba serikali ni kwamba tujue ndugu zetu wako wapi, tuwapate, waachiliwe kama wameshikiliwa, kwa sababu kwa vyovyote vile hawana hatia yoyote ya kimakosa.
Majina ni Albert Layo Lukumai, ni mwongoza watalii sehemu ya Napuru Waterfall, ambayo sisi ni kama wenyeji ambao ni ndipo tunaponufaikia pale. Sasa tuko wenye maguide tuko 9 ambao ni wazawa wa hapa. Kuna tukio limetoka jana, lilitokea tukaitwa, tukapigiwa simu kwamba tunahitajika na afisa aliyejitambulisha kwa jina la Winnie ambao hatukuwahi kumuona kabla. Akaja akasema anatuhitaji katika eneo atakalotupangia sisi kutupeleka kutupa mafunzo ya uweledi, maana yake atupeleke katika center za Culture Heritage Snake Park ambayo iko Meserani, ndipo alipotuambia atatupeleka kule zaidi na Arusha National Park. Baadaye alitupa shurti kwamba lazima tufike pale na tusipofika atatuondoa kwa lazima. Tulichukulia hilo ni jambo la serious kwa sababu ni eneo ambalo linatupa riziki za watoto wetu na kusaidia familia zetu. Baadaye tulifata oda hiyo kama alivyosema ni oda. Tulienda paka pale, akatuambia atatufuata na gari ili atupeleke kwenye center zile. Zaidi tulichukulia serious, akatuambia saa 1:30 tuwe mahali pale getini ili gari lije tufate. Asubuhi tukaja tukatoka nyumbani saa 12, wengine ambao tunatoka mbali kidogo ili tufike pale katika hiyo muda ya saa 1:30 ili tu attend katika hiyo shurti tulioshurutishwa kufika pale ili atubebe pale. Tumefika pale akatuma driver. Baadaye tulikaa kutoka pale saa 12 mpaka saa 3. Tulimsubiri saa 1 hiyo hajaja, saa 2 hiyo hajaja. Baadaye tulimpigia simu tukarudia, akaja kutoka hiyo saa 3 ndo akatuma driver akatubeba. Alitubeba tukaenda tukamsubiri tena dada huyo pale Mount Meru, akaja akatupeleka paka barabara ya bypass Ngaramtoni, ndipo walipotuambia tutapita njia ile. Tulivyofika bypass, gari ilisimama, likajitokeza gari lingine na watu tusiowajua, wakafungua mlango wakachukua wenzetu, wakawapeleka wenzetu watatu ambao ni Allen Segura, Elbariki Ringo na Joeli Isaya. Wakawapeleka mahali tusipojua ni wapi. Wasiwasi wetu ni kubwa. Je, ni wapi wametekwa ndugu zetu au wamepelekwa wapi?
Na mlitoka wangapi hapa na mkiwa kwenye
Hapa kijijini Olgilai tulitoka watu 9. Pale tulipofika wakafungua mlango wakataja watu 4. Wakati mmoja wa 4 wale hawakuwepo, ila alikuwa nje na pale. Kwa hiyo waliopatikana ni watatu ambao niliwataja majina yao, kati ya Elbariki Ringo, Joel Isaya na Allen Saigura.
walijitambulisha, na wakati huo Winnie yuko wapi?
Winnie saa hiyo tuko naye kwenye gari. Walivyochukuliwa wale gari nao wakaenda na gari lile, nasi tuliobaki kwenye gari tukauliza, vipi tunaendelea na study tour hiyo uliotuambia? Akatuambia ngoja tutajua. Lakini baada ya dakika chache akatuambia tena kwamba amepata dharura, kwa hiyo turudi manyumbani kwetu. Wakapeleka wenzetu tusikojua wamepelekwa wapi. Naomba serikali ijue hili na itufanyie haraka vijana wenzetu waachiliwe, ama kuachiliwa basi wajulikane ni wapi walipo na wameshikwa kwa kosa gani.
kabla halijaendelea vitu vingine jamaa.
Hizo gari zilikuwa za aina gani? Lakini hawa waliokuja kuwakamata hawa vijana walikuwa wamevaaje, walijitambulishaje na walikuwa wangapi?
Hawa watu wako zaidi ya wanne, watatu wako nje ya gari na mmoja yuko ndani ya gari. Hali wamevaa kiraia na wengine wameshikilia bunduki kubwa kabisa ambazo hatuamini kama ni zile za aina ya SMG hizo ambazo sisi hatujui ni za vita ama ni za amani, maana huwezi mfuta raia wa kawaida kwa silaha kubwa vile.
Jambo hilo mkalihusisha na nini? Na hawa watu ni magari ya serikali ya STK ama ni magari ya aina gani?
Kwa gari tuliloona ni gari la kijani, ni Land Cruiser yenye rangi ya kijani, sikumbuki vizuri ila ni PDF iko hivyo.
Hiyo ambayo ilikuja kuwachukua wale wenzao
Ilikuja wachukua wale wenzetu wale.
na iliyokuwa imewabeba
Ni gari yenye plate number nyekundu yenye PDF nazo ya DFP.
na huyo Winnie yeye ni nani?
Alijitambulisha kwa fupi kidogo, alituambia kwamba ni muhifadhi mpya, lakini hatumjui, hatukuwahi kumuona. Ni leo ndo tunaanza kumuona huyu anayejiita Winnie, baada ya sisi kwenda kutufaulisha kwenye gari, akawachukua wenzetu, akawachukua na wenzetu.
Naitwa Isaya Ngidaine Molen, ni mzazi wa Joeli na pia ni mlezi wa Elbariki. Sasa ninachoomba, nilipata hii taarifa nikiwa kazini, nilipata wasiwasi mkubwa kwamba kama sasa serikali imekuwa inawateka watoto hasa ambao sisi wazazi tumewazaa, sijui serikali itakuwa wapi. Sasa ninachoomba kwa ufupi, serikali itambue hili maana tumejaribu kuwatuliza vijana ili wasiendelee kuwa na mori, maana kwa kweli vijana ni moto. Kwa hiyo tunachowaomba serikali iwatoe leo leo vijana usiku huu huu, maana kwa jumla tuliwazuia vijana, maana walikuwa wanataka kufanya yani kuwa na mori. Kwa hiyo tunaomba serikali wajitahidi kwa namna yoyote, kama wamewateka vijana wetu watoe leo leo usiku. Ikifika kesho basi sisi wazazi wa watoto hawa tutachukua hatua nyingine ya kisheria. Hawajafuata sheria yoyote, amewarubuni hawa watu vijana hawa yani wameambiwa kwamba waje wapelekwe kwenye semina. Sasa sijajua serikali ipi ile ambayo leo hii inawadanganya watoto mpaka watoto wamekubali kuingia kwenye huo msukosuko ya namna hiyo na kuwateka na kuwaondoa, na mbaya zaidi wana silaha kubwa ambayo inawatishia wale vijana, wanapotezea wale wengine waliobaki wanakuwa na hali ambayo haisaidii. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ni kwamba wajitahidi ya serikali ikubali kabisa kwamba walichokifanya kwa kuwafanyia watu vijana wetu hawa sio haki. Maana Tanzania ni amani, sio nchi zingine ambazo wanao silaha. Tanzania yetu ni amani, na kijiji hiki pia hakijaharibika, ni kijiji cha Olgilai, hakijaharibika, ni kijiji cha amani. Lakini leo wamekiuka taratibu ya kuwadanganya vijana wetu hawa. Wametekwa, hatuwajui leo wako wapi. Watoto wa wao ambao watoto wao leo hii hawajui kwamba waende wapi, wafanye nini. Maana kila mmoja ana mke, ana watoto. Watoto wengine kwanza ni wadogo, wengine ni wazazi, hawajui pa kuanzia ni wapi. Kwa kweli ningekutana naye, kwa kweli yani sijajua hata ningemfanyaje, maana haiwezekani vijana wetu kurubuniwa kwa staili hiyo. Haiwezekani, haiwezekani. Maana huwezi ukamdanganya mtoto. Kila mtu amekuwa ni mtu mzima, maana wameshakuwa na miaka mingi. Lakini serikali leo yule Winnie amewadanganya watoto wetu. Kwa hiyo leo hatuwajui kwamba wako wapi.
Huyo Winnie unamfahamu?
Simfahamu kabisa, wala sifanyi kazi kwenye maeneo hayo. Ni kwa sababu tu hawa watoto hawa ni wa kwangu, maana wote ni wa kwangu. Sawa, sijajua vizuri, lakini kwa hili sasa hawajafanya uhalifu wowote hawa kukamatwa, hawajafanya. Maana kwanza bahati mbaya kwenye lile la kwanza hawa hakuna hata mmoja ambao ni miongoni mwa hawa, hakuna.
Kwa jina langu naitwa Dickson Longida. Mimi pia ni mojawapo wa magaidi ambao Walitekwa, nilikuwa nao. Kwa kweli kitu tulichofanywa ni kitu ambacho imetuma sana wenzetu maloko guide. Tulikuja jana, dada Wini yule ambaye amesema kwamba ndo meneja wetu sasa ambao tumewekea kwa hapo hivi. Huyo dada jana alikuja akaongea na mwenzetu ambao leo ndo ule ametekwa ambaye anaitwa Bariki Ringo. Alivyoongea naye baadaye alikuja akatuambia, akamwambia kiongozi wetu, na kiongozi wetu akatuambia kwamba kuna muhifadhi mpya ameletwa, ameongea na mwenzangu Bariki, na nimependa niwashirikishe nyewe wote kwamba tunahitajika sisi maloko guide. Kuna kitu kidogo tunaenda kupata kutokea kwake, lakini tulifanyiwa kitu ambacho ni mbaya sana. Tumefika, wenzetu walitekwa, kwa maana hiyo ni kutekwa kabisa. Tulifika sehemu walipaki gari na gari nyingine ilikuwa mbele. Kwa hiyo walipofika wakasimamisha gari, wakaja mmoja akashuka na SMG, wawili wakashuka dereva na yule, walikuwa kama askari wanne, lakini hatujui kwamba wale ni askari au ni polisi. Hatukutuonyesha kitambulisho wala chochote. Kwa sisi tulisema kwamba wenzetu ni sawa wametekwa. Kweli kwenye ile sehemu ambao tulikuwa tunafanyia mazingira yetu kutafutia riski, wana tunatafuta riski, serikali hawatulipi, tunatafuta chochote kutoka kwa wageni. Kwa kweli ile sehemu wananchi walivamia wakachoma moto, lakini sisi hatukukuwepo kabisa, kwa maana tunaogopa kabisa kwamba ile ni sehemu letu ambayo tunatafutia riski kabisa. Hatukukuwepo, hatukuhusika kabisa. Kwanza tungehusika, wananchi watungehisi vibaya kwamba tuko pamoja labda na watu ambao wanafanyia kijiji chetu kitu ambacho sio vizuri. Ngaramtoni Kibaoni. Wini ni mdada mwembamba tu, amesuka nywele zake, ni mdada kabisa, mdogo sio mkubwa sana, ni mdada kabisa. Yaani kabisa Wini, yani tumemchukia kabisa, sio mhifadhi kabisa tena kuletwa huku kwa unyama huu ambao ametufanyia, kuwateka ndugu zetu na marafiki zetu, maloko guide wenzetu.